Pongeze sana baraza hili la madiwani kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanya. Ukiona halmashauri inatembea inapiga hatua kubwa, basi ujue ukiona vyaelea vimeundwa. Kwanza kabisa la msingi kabisa ni kuwapongeza kwa mapato. Tumeona kwa mwaka huu ulioisha Julai mmeupiga mwingi, mmezidi 100% mpaka 113, si ndio mkurugenzi? Tumepata mapato yetu, tumezidi hata lile lengo ambalo tulipangiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana baraza pamoja na halmashauri yote mkiongozwa na mkurugenzi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika sekta hii ya ukusanyaji wa mapato. Tunafahamu mapato ndio uhai wa halmashauri yoyote, na ukiona imefika hapo basi ujue kuna watu wamejipinda wakafanya kazi na tukaweza kupiga hatua. Lakini pia niwapongeze sana kwa uchaguzi. Najua hivi karibuni mlikuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Nikukupongeze sana makamu mwenyekiti kwa kushinda kwa mara nyingine tena kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kabisa kuiongeza halmashauri yetu hii ya mji Mafinga kwa kushirikiana na mheshimiwa mwenyekiti. Ni imani kubwa umepewa na nina imani utaendelea kukitendea haki hichi kiti kwa sababu ni kawaida yako. Lakini ndugu zangu, niwapongeze pia tena kwa ugeni mkubwa tuliokuwa nao wa waziri mkuu. Tumeona amepitia miradi yetu mingi, lakini moja ya miradi ni ile ambayo mmeipitisha nyie kwa mapato ya ndani, kafika hatua hadi mkapitisha mkopo wa NHIF tukajenga yale majengo pale, lakini na Mheshimiwa Rais naye akatuona tukaongezewa fedha na serikali kuu tukajenga yale majengo mengine pale, ICU, laundry pamoja na maternity complex. Niwapongeze sana kwamba mmeweza kuwa mnapitisha fedha za kusimamisha miradi mikubwa kama ile. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa. Lakini lingine ambalo nimesema niwapongeze ni namna nzima ambayo tumekuwa tukifanya miradi yetu ya maendeleo. Kwa kweli katika upande wa halmashauri ya mji Mafinga kiongozwa na mkurugenzi wetu hapa na wataalamu wetu wako hapa wenye sekta zao, kwa kweli mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri. Miradi yenu ni mizuri mingi tunayoipitia tunapoenda kwenye ziara, tumeona kazi, mnafanya kazi kubwa na mnafanya kazi nzuri katika swala zima la usimamizi wa miradi. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru pia tena kwa mara nyingine serikali kuu, tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 mwezi Juni tu hapa kwa ajili ya miradi ambayo nafikiri ni ujenzi wa sekondari na msingi. Kwa hiyo mimi niseme tu sina shaka na nyie kwamba mtaenda kusimamia ile miradi na itaenda kuwa vizuri kama kawaida yetu, si ndio jamani?
DC na katibu wetu wa chama, kama ulivyosema, sisi tunafanya haya yote ni kwa sababu ya ushirikiano. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa DC na katibu, nimpongeze sana mkurugenzi. Sisi waheshimiwa madiwani tukikaa hapa, Mheshimiwa DC, unajua tunaacha majukumu mengi tunaondoka. Ni kwa asilimia ndogo tunaenda site kama sio kupitia na kushauri, lakini wanaoingia field kwa maana ya kazi moja kwa moja kila siku ni mkurugenzi pamoja na timu yake. Kwa hiyo tusipowapongeza tutakuwa hatuwatendei haki. Tunawashukuru sana.
Uko kwenye stage gani? Uzuri kwenye miundombinu ulikuwa umeshakamilika na zile barabara zimekuwa kwenye marekebisho madogo madogo, na vile vimarekebisho madogo madogo kiutaratibu huwa vinaendelea kwa kipindi hiki cha matazamio. Kwa hiyo tutaomba taarifa rasmi ili tuweze kuioni sisi kama halmashauri vizuri.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: Ya walimu wa shule za malezi awali na msingi, yani Diploma in Primary Education, Early Childhood Care and Development, Diploma in Community Development, Diploma in Procurement and Supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA Level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.